Nitazama na kunisikiliza, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninapenda kwa namna ya pekee kukualika tufuatane pamoja katika somo zuri katika mfululizo, ikiwa leo ni somo letu tunapokwenda kuhitimisha masomo yetu mazuri ya Juma Makini la Roho ya Unabii. Na kwa hivyo ninapenda kukualika tufuatane pamoja katika somo la leo lenye kichwa kinachosema Maandiko ni Kinga. Na somo hili ni mfululizo wa masomo ambayo tumeendelea kuwa nayo katika juma zima, ambayo yamekuwa yakitokea katika kitabu cha Pambano Kuu, na hii ni ile sura ya 37, na somo letu kama nilivyosema linasema maandiko ni kinga. Na kwa hivyo kwa namna ya pekee ni kualike tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, asante kwa wasaa huu tena. Imekupendeza kwangu na mpendwa anayenitazama na kunisikiliza utufundishe somo zuri. Tunakualika kwa namna ya pekee, Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha maneno yako atufundishe sote lile ambalo unahitaji tulifahamu hasa, likabariki na kutusogeza karibu nawe Mungu wetu, kwa jina lako Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, somo letu linasema maandiko ni kinga. Fuatana nami katika sura hii ya 37, mwandishi anaanza kwa maneno haya katika kitabu kile cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20, anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Sikia, anaendelea anasema, watu wa Mungu wameelekezwa kuyachukulia maandiko kuwa kinga dhidi ya mvuto wa walimu wa uongo na nguvu ya udanganyifu ya roho wa giza. Nguvu ya udanganyifu wa roho ya giza. Na kwa mwandishi anajaribu kueleza ya kwamba kinga pekee ya kusaidia watu wa Mungu waweze kuwa kupingana, kushinda kile ambacho ni mafundisho ya uongo, sio kingine isipokuwa ni maandiko. Maandiko ndiyo kinga. Anaendelea anasema ya kwamba maandiko kuwa kinga dhidi ya mvuto wa walimu wa uongo na nguvu ya udanganyifu ya roho wa giza. Anaendelea anasema shetani anatumia kila njia inayowezekana kuzuia watu wasipate ujuzi wa Biblia. Wasipate ujuzi wa Biblia. Anaendelea anasema kwa kuwa maneno yake ya wazi yanafunua uongo wake. Katika kila uamsho wa kazi ya Mungu, mfalme wa uovu anaamshwa na kujishughulisha zaidi. Sasa anafanya kazi kwa juhudi zake zote kwa ajili ya pambano dhidi ya wafuasi wake. Uongo mkuu wa mwisho karibu utafunuliwa mbele yetu. Mpinga Kristo atafanya kazi zake za maajabu mbele yetu. Vitu bandia vitafanana sana, anasema, na vitu halisi, kiasi kwamba haitawezekana kutofautisha kati ya kitu bandia, sikia, na kitu halisi isipokuwa kwa njia ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema kwa njia ya maandiko matakatifu, kwa njia ya ushuhuda wa maandiko, kila kauli na kila muujiza lazima vipimwe. Mpendwa rafiki unayenitazama na kunisikiliza, katika sura hii tunaona mwandishi anapojaribu kueleza vile ambavyo maandiko matakatifu ni kinga kwako wewe mtu wa Mungu. Ndiyo kinga pekee ya kukufanya wewe uweze kushinda.
Hila zote za shetani, ikiwa ni pamoja na udanganyifu. Wakati fulani maandiko pekee ndiyo ambayo yanakuonyesha wakati fulani mambo yale ambayo yanaonekana kama ni mazuri. Maandiko matakatifu ndiyo kipimo ama ndiyo kichujio pekee kitakachokuonyesha hiki kinafanana tu na uzuri, lakini kwa asili unapokipima na neno la Mungu unagundua kabisa hiki si sahihi na si salama. Na ndio maana Biblia yako na Biblia yangu inasema katika kitabu kile cha Zaburi, ili mimi na wewe tuwe watumishi hasa wa Mungu, tunapaswa kulipenda neno lake. Tunapaswa kulipenda neno lake. Hii unasoma katika kitabu kile cha Zaburi 119 mstari ni ule wa 140. Sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki. Anasema 140, neno lako limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Mpendwa rafiki, sikia somo letu linasema maandiko ni kinga. Maandiko ni kinga. Kwa hivyo tafasiri ya hili neno la Mungu ili liweze kunisaidia kama kinga dhidi ya walimu wa uongo, kama kinga dhidi ya hila, kwa maana ya udanganyifu wote wa shetani, ni pale ambapo mimi nitalipenda hili neno. Na tunaenda kuangalia, lakini tafasiri ya kulipenda neno la Mungu linajumuisha mambo yafuatayo. Si tu kulisema kwa watu unalipenda, lakini ni pamoja na kulisoma, pamoja na kulisoma. Lakini sio kulisoma tu, kulitafakari. Lakini si tu kulitafakari rafiki, kuliishi. Mambo hayo yatakufanya wewe Biblia, neno la Mungu liweze kuwa ni kinga, kwa sababu liko ndani yako na nguvu iliyoko ndani ya neno hilo inajidhihirisha katika maisha yako, na kwa hivyo inakusaidia kama kinga kupambana na hila za shetani, lakini na mafundisho ya walimu wa uongo, kwa sababu Biblia ni neno ambalo lina ukweli ambao unaweka uongo wote wa shetani bayana, waziwazi. Sikia, anaendelea anasema, sikiliza Biblia, anaendelea anasema hapa mwandishi ya kwamba uongo mkuu wa mwisho karibu utafunuliwa mbele yetu. Mpinga Kristo atafanya kazi zake za maajabu mbele yetu. Vitu bandia vitafanana sana na vitu halisi kiasi kwamba haitawezekana, sikia, haitawezekana kutofautisha kati ya kitu bandia na halisi isipokuwa kwa njia ya maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa njia ya maandiko matakatifu kitu bandia kitawekwa bayana. Ni kwa njia ya maandiko matakatifu uamsho bandia utawekwa waziwazi bayana. Ni katika maandiko matakatifu hila zote na udanganyifu wa shetani utaweza kuwekwa kando. Na hilo ndilo Biblia linaeleza katika kitabu kile cha Petro wa kwanza. Fungua Biblia yako rafiki mpendwa, katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ni ya pili. Petro wa kwanza, fungua Biblia yako rafiki, katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ni ile ya pili mstari wa kwanza. Sikia neno la Bwana linavyosema: basi wekeni mbali uovu wote na ila yote, kwa maana ya udanganyifu wote, na unafiki na usuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ni katika kuchunguza maandiko tunaweka hila kando. Ni katika uchunguzaji, ni katika maandiko tunaweka husuda kando. Ni katika kutafakari na kuelewa maandiko tunaweka unafiki kando. Maana hayo yote tunapaswa kuyaweka kando, na neno la Mungu linapokuwa kinga litatusaidia kuyaweka kando yote hayo. Sikia, Anaendelea anasema, wale watakaojitahidi kutii amri zote za Mungu watapingwa, kudhihakiwa, wataweza kusimama kwa uwezo wa Mungu tu, wataweza kusimama kwa uwezo wa Mungu. Nataka nikuambie rafiki na mpendwa unayenisikiliza mahali popote ulipo, wale wote ambao watajitahidi kuzishika amri zote za Mungu watapingwa, watadhihakiwa, lakini atakayeweza kuwasaidia wakasimama imara ni Mungu katika uweza alionao. Uweza alionao hakuna unachoshindwa. Uweza huo ndiyo atawapatia wale wote ambao watajitahidi kuhakikisha wanatembea katika neno lake, wanatii sheria zake. Atawapatia uwezo kutokana na uweza usioshindwa alionao, na watashinda katika hila zote hizo na mapingamizi yote ambayo yatakuwa yakiwapata. Anaendelea anasema, ili kustahimili jaribu lililoko mbele yako, inawapasa waelewe mapenzi ya Mungu kama yalivyofunuliwa katika neno lake. Wanaweza kumheshimu tu ikiwa wanauelewa sahihi wa tabia yake, serikali na makusudi yake, na kutenda kulingana nayo. Ni wale tu ambao wameimarisha akili zao kwa ukweli wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Wale wote ambao wameimarisha ukweli wao kwa kweli za Biblia watakaosimama na kushinda, hao ndio watakaosimama na kushinda. Anaendelea anasema, katika pambano kuu la mwisho, kwa kila roho kutakuja mtihani wa kujihoji. Je, ni mtii Mungu kuliko wanadamu? Saa ya uamuzi imewadia hata sasa. Je, miguu yetu imesimikwa juu ya mwamba wa neno la Mungu lisilobadilika? Je, tuko tayari kusimama imara kutetea amri 10 za Mungu na imani ya Yesu? Sikia rafiki yangu mpendwa, neno la Mungu unapaswa kulitetea, kwa sababu neno la Mungu ndiyo kinga, ndiyo ramani pekee ya kutufikisha katika tumaini letu la wokovu ambalo mimi na wewe tunalitazamia. Sikia neno la Bwana linaeleza ya kwamba, je, tuko tayari kusimama imara kutetea amri 10 za Mungu ambazo zimefunuliwa katika neno lake? Je, tuko tayari kutetea imani ya Yesu Kristo ambayo imefunuliwa katika neno lake? Na unajua Biblia inasema hapo ndipo watakatifu wanaposubiriwa katika mambo makubwa mawili. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Ufunuo, rafiki mpendwa, sura ni ile ya 14. Sikiliza neno la Bwana linavyosema, mstari wa 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri 10 na imani ya Yesu Kristo. Mahali wanaposubiriwa watakatifu wa Mungu ni katika mambo makubwa mawili, katika kuzishika, kuzitii amri 10 za Mungu, lakini pia na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siri ambazo, mambo ambayo yamefunuliwa katika Biblia, Biblia ambayo ni kinga. Hapa ndipo mahali pekee Mungu wa mbinguni anaposubiri watu watakaowaokoa, ni katika kuzishika amri zake. Na unajua amri zake si nzito. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, fungua nami rafiki, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema, anasema Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Sikia, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amri zake si nzito. Kwa hivyo rafiki, swali la msingi mwandishi anauliza kwako na kwangu ya kwamba, sikia, je, tuko tayari kusimama imara kutetea amri 10 za Mungu na imani ya Yesu Kristo? Sikiza rafiki yangu mpendwa, kama kuna mambo ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyatetea kwa akili zetu zote, lakini kwa nguvu zetu zote, lakini pia na kwa muda wetu mwingi ambao Bwana anatupatia katika dunia hii, ni katika kuhakikisha tunasimama na kukaa na kutii amri 10 za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hivyo tu, na kumwamini Yesu Kristo, maana hapo ndipo mahali Bwana anasubiri watu wake. Mafunuo haya yatanilinda mimi, nitasimama kwa zamu yangu, nitakuwa mahali salama. Wala mafundisho pamoja na udanganyifu wa shetani wowote hautapata nafasi, hautapata nafasi, kwa sababu niko mahali salama, mahali ambapo ndipo penye tumaini la hakika la wokovu wa maisha yangu na wokovu wa maisha yako mpendwa, unayenisikiliza na kunitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, anaendelea anasema, kabla ya kusulubiwa kwake Mwokozi aliwaelezea wanafunzi wake kuwa alikuwa anaelekea kuuawa na kufufuka tena kutoka kaburini. Sikia, na malaika walikuwepo kunatisha maneno yake katika akili na mioyo, lakini wanafunzi walikuwa wakitarajia kupata ukombozi wa kidunia kutoka katika nira ya ukoloni. Sikiliza, wa Warumi, na wasingeweza kuvumilia wazo kuwa yule ambaye matumaini yao yote yalikuwa yamekitwa kwake angekufa kifo cha aibu. Maneno yaliyotakiwa kuyakumbuka, waliotakiwa kuyakumbuka yaliyeyuka, sikia, na kuondoka katika akili zao. Na wakati wa jaribu ulipofika, anaendelea anasema, hawakuwa tayari. Kifo cha Yesu kiliharibu matumaini yao yote kiasi kwamba ni kana kwamba hakuwa amewapa tahadhari yoyote. Anaendelea anasema, kwa hiyo katika unabii wakati ujao umefunuliwa mbele yetu kwa uwazi, sikia, kama vile ulivyokuwa umefunuliwa kwa wanafunzi kwa njia ya maneno ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Anaendelea anasema, matukio ambayo yameshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ya matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu, vyote vimeelezwa, kwa uwazi kabisa. Lakini watu wengi hawana ufahamu wa ukweli huu muhimu kuliko kama ungekuwa haujafunuliwa. Anaendelea anasema, shetani yuko macho. Shetani yuko macho akihakikisha kuwa anadaka na kufuta kila wazo ambalo lingeweza kuwafanya wawe na hekima ya kupata wokovu, na wakati wa taabu utawakuta wakiwa hawako. Mpendwa rafiki yangu unayenisikiliza, kila kitu kimefunuliwa kutoka katika neno la Mungu kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu. Lakini shetani anasema hapa mwandishi yuko macho akihakikisha kuwa anadaka na kufuta kila wazo ambalo lingeweza kuwafanya wawe na hekima ya kupata wokovu, na wakati wa taabu utawakuta wakiwa hawako. Huu nao ni mtego, hii nayo ni hila, huu nao ni udanganyifu wa shetani. Na kwa hivyo utaona kabisa Mawazo hata ya sisi ambao neno la Mungu linapaswa kuwa ni kinga inayotembea, sio tu kusema kwa watu, na wakati watu wakiona mwenendo wako wanaona kabisa neno la Mungu unalolisema ni kama vile alikusaidii, kwa sababu matendo yako ni tofauti na maneno ya Mungu unayoyasema, ni tofauti na maneno ya Mungu unayoyahubiri, ni tofauti na maneno ya Mungu unayoyakariri. Na kwa hivyo hapa anatuambia ya kwamba hili neno la Mungu liwe kinga inayotembea katika maisha yako, kuonesha ya kwamba limeleta badiliko katika utu wako wa ndani, limeleta badiliko katika utu wako wa nje. Hapa mwandishi anasema ya kwamba shetani ukijua hila yake aliyonayo iko katika mawazo, na ndiyo maana udhibiti wetu wa akili zetu umekamatwa na teknolojia na tunavyovitazama nje ya kutazama kwa makini neno la Mungu. Udhibiti wetu wa akili zetu umekamatwa na mambo ambayo yanavutia, mambo ambayo yanavutia katika mwili huu mdhaifu, na kuonesha ya kwamba tusijue ya kwamba hizo ni hila za yule shetani. Na kwa hivyo leo hii hata katika vile tunavyotazama, ninajua tunaishi katika ulimwengu ambao watu wengi sio vijana, watu wengi sio wazee, watu wengi sio wakina mama, tumekuwa karibu na simu zetu, tumekuwa karibu na mitandao ya kijamii. Ndio, ni kweli yako mambo mazuri, lakini utagundua mambo mengi yaliyoko pale ni mambo ambayo yanaenda kukamata udhibiti wetu wa akili. Akili zinashindwa kuwa na uwezo wake mzuri wa kupambanua mambo mazuri ili ziweze kuwa akili safi, na kwa hivyo haziwi akili safi na kutufanya tuwaze vibaya siku zote, kutufanya tufikiri vibaya mara kwa mara. Na ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu, fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 94. Sikiliza rafiki, kumbuka somo letu linasema Biblia ni kinga. Biblia ni kinga. Katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 94 mstari wa 11, sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki. Zaburi sura ya 90, Zaburi 94 mstari wa 11 anasema, Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Mawazo ya mwanadamu ni ubatili. Nataka nikuambie mawazo yetu, moja ya kitu ambacho kimepeleka mawazo yetu mbali, uwezo wetu katika nguvu za fahamu umefilisika, ni kwa sababu ya shetani ambaye anashambulia akili yetu, na anachokilenga tusipate kuwa karibu na Biblia, tusipate kuwa karibu na neno la Mungu. Ile akili itakapolishwa vizuri neno la Mungu, sikia, shetani hatapata makao tena katika akili zetu. Ufahamu utakapolishwa neno la Mungu vizuri, shetani hatapata makao tena katika fahamu zetu. Na kwa hivyo analijua hilo, na ndiyo maana ameendelea kushambulia kwa kutuletea vitu vya kusoma vinavyovutia macho yetu ya nyama. Na kwa hivyo tunapokwenda kuvisoma vinakwenda mpaka ndani kuangamiza, na tunakosa kabisa akili zilizothabiti. Akili zinaharibika. Nina habari njema rafiki unayenisikiliza na kunitazama, neno la Mungu linayo siri katika kuyateka mawazo yako yamwelekee Mungu, ni katika kujilisha neno la Mungu. Bwana Atatengeneza mawazo yako vizuri, maana yeye anao huo uwezo katika fahamu. Na unajua shetani anajitahidi sana kushambulia sana fahamu zetu na akili zetu, kwa anatupofusha tusijue hata kinachotukwaza hasa, hatufahamu ni nini. Na ndiyo maana tunaendelea. Wakati fulani ndiyo fundisho hili linaweza likakugusa, likakuchoma wewe ambaye ni kweli ulikuwa ukitenga muda kujilisha neno la Mungu. Ndio umekuwa ukitenga muda wa kutosha hapo nyuma kulisoma na kulitafakari, lakini sio hivyo, na kuliishi na kulisema, kulitangaza kwa watu. Lakini unapoangalia maisha yako sasa hivi unakumbuka uwezo ule umeuhamishia kwenye vitu vingine ambavyo unapoangalia hali yako ya kiroho unaona unazidi kwenda mbali. Ninataka kukutia moyo rafiki, rejea yale mapito yako mazuri, na Bwana atanisaidia, atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Hebu soma nami katika kitabu kile cha Maombolezo. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Maombolezo, sura ni ya 3. Kitabu cha Maombolezo. Fungua Biblia yako rafiki, katika kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3. Tunapaswa kuwa marafiki wa neno la Mungu, maana ndiyo kinga dhidi ya mafundisho ya uongo, ndiyo kinga pekee dhidi ya walimu wa uongo, ndiyo kinga pekee dhidi ya udanganyifu na hila zote za shetani. Katika kitabu cha Maombolezo rafiki, katika kitabu cha Maombolezo, fungua Biblia yako katika kitabu cha Maombolezo sura ni ile ya 3. Sikia anavyosema rafiki, sura ni ile ya 3 mstari sura ni sura ya 4 mstari ni ule, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 40, 3:40 anasema, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Ndiyo ninazungumza na wewe ambao umekuwa na kawaida hapo nyuma ya kutenga muda wa kutosha na kusoma neno la Mungu vizuri, kutenga muda wa kutosha na kulitafakari neno la Mungu vizuri, kutenga muda wa kutosha na kuhakikisha yale uliyoyasoma yanakaa, na sio yanakaa tu, unayasema kwa watu, na sio tu unayasema kwa watu, lakini unayaishi. Na kwa hivyo unapotafakari kipindi hicho unagundua sasa sivyo unavyofanya. Nguvu ile, muda ule umetekwa na vitabu vingine. Nguvu ile na muda ule umetekwa na vitu vingine ambavyo vimezidi kuweka mbali. Kwa hivyo unapoangalia kinga yako dhidi ya uongo na udanganyifu wa shetani ni ndogo, wakati fulani ni kama haipo kabisa kipindi hiki. Ninakutia moyo katika kitabu hiki cha Maombolezo, kama tulivyosoma hii sura ya 3 mstari wa 40, ya kwamba sikia, anasema tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Rudi rafiki yangu mpendwa tena katika kuyachunguza maandiko. Ndio nazungumza na wewe ambaye ulikuwa na kawaida hiyo, lakini sasa imekuwa ni historia. Ninakutia moyo, kinga yako hafifu ulionayo hadi sasa katika kupambana na hila za shetani ni kwa sababu ya ule utaratibu mzuri uliokuwa nao wa kukaa na kula neno, kulisoma kwa uaminifu, kuacha. Na kwa hivyo shetani akadhibiti, akakamata akili yako kwa kukuletea vile unavyovijua. Ndiyo, yawezekana ni mambo fulani fulani ambayo unayajua, unayatazama muda mrefu na umekuwa ukiyapenda. Ni shetani anajua kabisa hapo ataweza kukamata akili yako, ule udhibiti wa akili yako.
Ninakutia moyo rafiki yangu mpendwa unayenitazama mahali ulipo, rudi tena, tafakari, rudi tena, nafasi bado ipo. Neno la Mungu linapaswa kuwa kinga siku zote. Neno la Mungu linapaswa kuwa kinga dhidi ya udanganyifu wote na hila za shetani popote pale, sisi kama watu wa Mungu, na ndiyo salama yetu na ndiyo salama yangu. Sikiliza, anaendelea anasema, Mungu anapowatumia watu maonyo, sikia, yaliyo muhimu kiasi kwamba yanawakilishwa kana kwamba yanahubiriwa na malaika watakatifu wanaoruka katikati ya mbingu. Anasema anataka kila mtu mwenye ufahamu asikie ujumbe. Kila mtu mwenye ufahamu asikie ujumbe. Hukumu za kutisha zinazotangazwa dhidi ya ibada ya mnyama na sanamu yake zinapaswa kuwaongoza wote katika kujifunza kwa bidii unabii na kuelewa nini alama ya mnyama na jinsi wanavyoweza kuepuka kuipokea. Anaendelea anasema, lakini watu walio wengi wanageuza masikio yao wasisikie ukweli na wanageukia hadithi za kubuni. Mtume Paulo alitangaza akizitazama siku za mwisho, akitazama siku za mwisho. Anasema katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ni ya 4 mstari wa 3 ya kwamba utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Na ndiyo wakati wenyewe hasa rafiki, watu wanakataa mafundisho yenye uzima. Neno la Mungu limefunuliwa wazi, na hata wewe ambaye Bwana alikupatia neema, alikupatia majaliwa ya kuwa hata sasa unalipenda neno la Mungu kwa kuwa mwaminifu kulisoma, kuwa na muda wa kutosha kulisoma, lakini pia kuwa mwaminifu katika kuhakikisha unalitafakari pia na kuliishi katika maombi mengi, utagundua ya kwamba mafundisho hayo yana uzima ndani yake, maana hayakuachi kama ulivyo, hayakuachi kama ulivyo, yanaleta badiliko, badiliko la kweli katika maisha yako. Biblia ni kinga. Anaendelea anasema, wakati umeshafika tayari, watu walio wengi hawataki ukweli wa Biblia. Sikia rafiki yangu mpendwa, watu walio wengi hawataki ukweli wa Biblia kwa sababu ukweli huu wa Biblia unakwenda kuanika wazi, unakwenda kuweka bayana hila zote za shetani, unakwenda kuweka bayana udanganyifu wote. Kwa hivyo katika dunia ambayo imegubikwa na hila nyingi za yule shetani, kwa hivyo neno la Mungu, Biblia, imekuwa ikichukiwa, watu hawapokei. Wakati fulani ukisimama na kulisema neno la Mungu, upinzani ni mkubwa, upinzani ni mkubwa. Wakati fulani unaonekana uvutii ukisimama ukisema kwa jamii mbalimbali, ukisema neno la Mungu. Na hii rafiki yangu mpendwa, hizo zote ni hila za shetani. Wewe mtu unayenisikiliza, mtu wa Mungu mahali ulipo, ili iwe salama kwako, sema neno la Mungu popote pale, sema yaliyo mausia ya Mungu ili iwe salama kwako. Hudumu kupitia neno la Mungu na vile ambavyo Bwana amekujalia. Kiburi akitainuka kwako ukisimama na kusema neno la Mungu. Kiburi hakitapata nafasi kabisa, kwa sababu neno la Mungu linanyenyekeza. Neno la Mungu ni kinga. Neno la Mungu ni tiba. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ni ya 4 mstari wa 11, sikia neno la Bwana linavyosema, rafiki mpendwa. Somo letu linasema Biblia ni kinga. Petro wa kwanza, fungua Biblia yako rafiki, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ni ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu. Ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu. Sikia, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Ili uwe salama, rafiki yangu mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, Biblia iweze kuwa kinga kwako. Nenda ukalile neno la Mungu, liweke neno la Mungu kwa wingi, likae kwa wingi ndani yako kupitia kulisoma. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 34 mstari wa 16, anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Ukalisoma neno la Mungu, lakini na pia ukalitafakari, kama anavyosema katika kitabu kile cha Mithali sura ya 16 mstari wa 20, ya kwamba anayelitafakari neno ndiye atakayepata mema. Na kwa hivyo ukalisoma na kulitafakari, lakini pia ukaliishi neno hili. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, kama maandiko ambayo tumeyasoma, utakuwa mahali salama, utakuwa mahali salama. Neno hili litakuwa kinga, litakuwa kinga, litabadilisha maisha yako. Utakuwa jasiri kulisema kwa yeyote, utakuwa jasiri kulisema mahali popote. Huta kiburi hakitainuka, maana sifa zitamrudia yeye aliye nayo. Hutakuwa mjuaji, hutakuwa mjuaji, maana neno la Mungu lenyewe litakuambia usiwe mjuaji. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ni ya 8. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 8 mstari wa 2, sikia neno la Bwana rafiki linavyosema ya kwamba mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu tunapaswa kujifunza, na Roho wa Mungu aliye mwalimu atatufundisha kwa unyenyekevu. Tutaendelea kulijua, tutaendelea kulijua, tutaendelea kulijua, tutaendelea kulijua. Haleluya! Kwa sababu neno la Mungu ni kinga. Shetani ana uzoefu wa udanganyifu wa miaka zaidi ya 6,000. Na kwa hivyo kitakachonifanya mimi niweze kushinda hila zake kupitia neno kama kinga thabiti ni pale ambapo nitaendelea kujifunza neno la Mungu kwa unyenyekevu. Nitaendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza bila kufika mahali kusema nimeshajua, bila kufika mahali kusema mimi ndio najua. Kwa nina kazi ya kuwakosoa wengine. Sikiliza, kama tulijifunza katika moja ya masomo katika wiki hii, moja ya mitego ya shetani ni wale watu ambao wanajifunza neno la Mungu, wanafika mahali wanasema wameshajua, na kazi yao kubwa ni kuwakosoa wengine. Siku zote hiyo ndio imekuwa kazi yao kubwa. Ule nao ni mtego. Biblia imesema mtu akidhani anajua neno, ajui kitu bado. Neno la Mungu tunapaswa kujifunza. Neno la Mungu ninapaswa kujifunza na kuendelea kujifunza kwa unyenyekevu na maombi mengi. Bwana ataendelea kujifunua kwetu na neno hili litaendelea kuwa kinga dhidi ya hila za shetani, dhidi ya mafundisho ya uongo. Hatimaye neno hili kutimiza kile ambacho limetumwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Katika kitabu kile cha Isaya sura ni 55 mstari wa 10. Fungua Biblia yako rafiki mpendwa, katika kitabu cha Isaya sura ni ya 55 mstari ule wa 10. Sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki. Isaya sura ya 55 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, sikia: Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala irudi huko, bali hunywesha ardhi na kuizalisha, anasema na kuuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Anasema halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Litafanikiwa katika mambo ambayo Bwana amelituma. Tunafikia miisho ya wasilisho letu jioni ya leo. Rafiki yangu mpendwa anasema, sikia, Shetani anajitahidi daima kuvuta usikivu uelekezwe kwa watu badala ya kuelekezwa kwa Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa anayoifanya shetani, na ndiyo maana leo hii utaona usikivu mwingi umepelekwa katika mambo nje ya mambo yanayotoka kwa Mungu, umepelekwa katika vyanzo vya kibinadamu, kama ni maandishi. Mawazo mengi yamepelekwa katika, usikivu mwingi umepelekwa katika maandishi, kama ni katika misemo, ni katika misemo ya kibinadamu zaidi, na sio katika maandishi, katika misemo, katika vyote ambao tunaweza tukavitazama tukatoa muda na nguvu vinavyotoka kwa Mungu, vinavyotoka kwa Mungu, vingi vinavyotoka kwa wanadamu. Na unajua, na wengi tumefika mahali hofu tukaiondoa kwa mambo ya Mungu, tukaihamishia kwa wanadamu wenzetu. Tunaogopa watu, tunaogopa watu kwa sababu tumeweka usikivu wetu mkubwa kwa watu. Sikia rafiki, neno la Mungu limetoa siri. Usikivu wako weka kwa Mungu kupitia neno lake. Ukiweka kwa mwanadamu ni mtego, ukiweka kwa Mungu ni heri. Katika kitabu cha Mithali, fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mithali sura ya 29 mstari wa 25. Sikiza neno la Bwana linavyosema rafiki. Mithali sura ile ya 29. Sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki. Mithali 29 mstari ule wa 25. Maandiko matakatifu yanasema rafiki, kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Hilo ndio neno la Mungu linavyosema. Kwa hivyo usikivu wako ukiupeleka kwa mambo ya kibinadamu, mabunifu ya kibinadamu, mavumbuzi mbalimbali ya kibinadamu, unapeleka usikivu wako huko, unapeleka ufahamu wako huko, akili zako huko. Sikiliza rafiki mpendwa, haitakuwa salama kwako. Utakuwa umeingia katika mtego wa shetani. Peleka usikivu wako kwa Mungu kupitia neno lake. Peleka akili yako kubwa, sehemu kubwa ya akili yako kwa Mungu kupitia neno lake. Hutakamatwa na hila za shetani. Badala yake utakuwa mahali salama, utatulia bila kuogopa mabaya, na Bwana hatakuacha. Kwa nini usikivu wako jioni ya leo rafiki usisikie na kuupeleka kwa Bwana? Itakuwa salama, itakuwa salama kwako. Katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 33, sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki mpendwa, ya kwamba bali kila nisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Msikilize Bwana, msikilize Bwana. Peleka usikivu wake kwake kupitia neno lake, litakuwa kinga kwako. Anaendelea anasema, Shetani anajitahidi daima kuvuta usikivu uelekezwe kwa watu badala ya kuelekezwa kwa Mungu. Anasema anawaongoza watu wawatazame maaskofu, wachungaji, maprofesa wa theolojia kama viongozi wao badala ya kuchunguza maandiko, ili wajifunze wajibu wao wenyewe moja kwa moja. Ndipo kwa kutawala na kuongoza akili za hawa viongozi anaweza kutawala watu wengi kulingana na matakwa yake mwenyewe. Kristo alipokuja kutangaza maneno ya uzima, anasema watu wa kawaida walimsikiliza kwa furaha, na wengi hata miongoni mwa makuhani na watawala walimwamini wengi. Lakini wakuu wa makuhani na viongozi wa ngazi ya juu wa kitaifa walidhamiria kupinga na kukosoa mafundisho yake, ingawa walishindwa katika juhudi zao zote kupata mashtaka dhidi yake, ingawa hata wao walihisi mvuto wa nguvu na hekima ya Mungu katika maneno yake, bado walijifungia katika chuki isiyo na sababu. Sikia, walikataa ushahidi wa wazi kabisa wa umasihi wake, ili wasije wakajikuta wamelazimika kuwa wanafunzi wake. Hawa wapinzani wa Yesu walikuwa watu ambao watu wote walikuwa wamefundishwa tangu utotoni kuwaheshimu sana. Sikiliza, wafundishwa tangu utotoni kuwaheshimu sana. Watu ambao mamlaka yao watu wote walikuwa wamezoea kuyatii bila maswali, bila maswali. Inawezekanaje, waliuliza, viongozi wetu na waandishi wasomi wasimwamini Yesu? Hawa watu watakatifu si wangempokea kama kweli angekuwa Kristo? Ilikuwa kwa sababu ya mvuto wa hawa viongozi, taifa la Kiyahudi lilimkataa mkombozi wao. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, ndiyo inawezekana katika utoto wako kuna mapokeo ambayo umeaminishwa kwayo, kama hawa watu wa kipindi kile Yesu anakuja, watu wa Wayahudi walivyoaminishwa kuwaheshimu na kutokuwa na maswali yoyote kwa viongozi wao, makuhani, kuwaheshimu na kuwatii kuliko kitu chochote, na kupelekea kuona kabisa kama wameshindwa hawa tunaowaheshimu kumkiri huyu Kristo kuwa ni Bwana mfalme wa Wayahudi, kukubali. Inawezekanaje awe ni Kristo kweli? Na kwa hivyo wengi, hiyo ikawa sababu ya kumkataa Kristo miongoni mwa Wayahudi kwa kipindi kile. Inawezekana rafiki, mapokeo ulioyatii, uliofundishwa ya kuamini mambo ya kipagani, hadithi zile za kale ulizosimuliwa tangu na kuwa, na mafundisho mengine mengine unaoyajua rafiki tangu unakuwa, yakakufanya wakati fulani unapoletewa Biblia, maneno ya Biblia, hasa wale ambao walikuletea wakati fulani yale mapokeo waliokuletea yalionekana msaada kwako, na sasa na wao wanapoletewa maneno ya Mungu, wale waliokuletea yale ukiwa mdogo ambayo yalikusaidia, unaona na wao hawayakubali. Unaona inaweza ikawa pia haya mafundisho sio ya kweli, na kwa hivyo unaona hiyo ni moja ya sababu ya kufanya wewe usiamini neno la Mungu. Usiendelee kushikilia mafundisho yasiyotokana na Mungu, uendelee kushikilia mapokeo ya kibinadamu. Ninakutia moyo rafiki yangu mpendwa, jioni ya leo, neno la Mungu unapaswa kulipokea, ndiyo salama yako. Na Bwana anaendelea kukupa muda wewe ambaye Umeendelea kushikilia msimamo wako katika kuamini, katika kuyaishi mafundisho ambayo hayatokani na neno la Mungu, katika kuyang'ang'ania, katika kuyaishi maneno ambayo unaona kabisa hayako katika Biblia. Ninakutia moyo rafiki yangu mpendwa, kwa sababu zozote zile zinazokufanya wewe uendelee kuyashikilia, sababu zozote, amua sasa kubadili mtizamo. Amua sasa kubadilika. Tazama neno la Mungu, tii neno la Mungu, ndiyo mapokeo pekee ya Kristo yatakayokuwa kinga, yatakayokuacha salama, yatakayokuokoa. Katika kitabu kile cha Wakolosai sura ni ya 2 mstari wa 8, ndiyo nazungumza na wewe ambaye hata sasa unasikia neno hili mahali ulipo, lakini unaona kana kwamba hujisikii kuliamini lote, uamini baadhi baadhi, mengine usiamini. Ninazungumza na wewe rafiki yangu mpendwa, katika kitabu kile cha Wakolosai. Asante rafiki yangu mpendwa, katika kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 4 fungu letu la mwisho, katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4, Wakolosai sura ile ya 2, sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki, mstari wa 8: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Asante rafiki yangu mpendwa, neno la Mungu ni kinga kwako na ni kinga kwangu. Ninakupendekezea lipende kuhakikisha unalisoma, lipende kuhakikisha unalitafakari, lipende kuhakikisha unaliishi. Litakuwa kinga siku zote za maisha yako. Mungu akubariki sana. Tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunashukuru sana kwa neno zuri. Hakika neno lako ni kinga dhidi ya hila za shetani. Tusaidie tusiwe wa kulisema sema, tulisome, matendo yetu yakaonyeshe dhahiri kwamba neno la Mungu limebadilisha maisha yetu. Asante Bwana, utasaidia sote kwa jina lako Yesu, amina.